إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla jalaluh anatuambia katika surati Yasin aya 12, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Huyu mwanaadam ambaye tunataka kumzungumza mimi na wewe na kabla yetu, kabla ya hapo ulikuwa huko. Allah jalla jalaluh akajalia wazazi wawili wakutane ili uzaliwe wewe. Ya subhanallah, ukazaliwa ukapewa na jina kiasi ambacho leo ukiulizwa jina lako wasema jina langu ambalo hukulichagua wewe. Ya subhanallah, unaishi hapa duniani umri ambao jalla jalaluh amekujalia uishi. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kama vile ambavyo ulikuwa huko hata hujui wazazi wako ni kina nani, Allah akakuleta hapa duniani, ikawa leo wewe watembea, wala, wanywa, wazungumza, kesho unakufa, unazikwa. Allah anatuambia inna nahnu nuhyi almauta, kwa yakini sisi tutawahuisha wafu. Kila maiti atafufuliwa. Mata, lini hapo? Allahu a'lam, Allah anajua. Lakini Allah anasema inna nahnu, hakika sisi kwa utukufu wake jalla jalaluh, nuhyi almauta, tutawahuisha wafu, tutawafufua au tunawafufua wafu. Wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika wanayoyatanguliza. Wanaktubu ma qaddamu, tunayaandika wanayoyatanguliza. Unapokuwa hai hapa duniani, kila kheri, kila shari, kila jema, kila ovu, yote hayo yanaandikwa. Wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika wanayoyatanguliza. Kila unalolifanya jua kuwa tayari wewe unayatanguliza. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum.
Na wanayoyaacha nyuma na zile wanazozifanya zikawacha taathira zao nyuma. Uko hai, unakufa, yale uliyoyatanguliza katika mema, maovu yanatangulia. Kuna na amal ambayo umeziacha nyuma, umeyafanya, ikawa watu wanayaigiza au wanayafuata. Katika mema umejenga msikiti, ulikuwa maalim, umeanzisha, umeacha wanafunzi. Au ikiwa muovu ulianzisha mabaya, ikawa wewe ndio kudwa, mfano. Baada ya kufa kwako wale waovu wakawa nao wanayatenda. Ushakufa, yanakuja huko, yanakufuata, kwa sababu wewe ndio uliyeanzisha. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na zile wanazozifanya zikawacha taathira zao nyuma. Anaendelea Allah asema, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi. Wa kulla shay'in ahsaynahu, kila kitu, amali zote zilizotendeka Allah amezihifadhi katika lauhi lmahfudh. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi katika daftari letu linalobainisha kila kitu. Bal yaumul qiyama, ya Allah, utapewa wewe mwenyewe kitabu chako. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Unapewa mwenyewe kile kitabu, kama ambayo ni video iliyokuwa you are being recorded, unaangalia, huwezi hata kitu kimoja, dhambi moja au jema moja kusema hili sikulitenda. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi katika daftari asli lenye kubainisha, al-lawh al-mahfudh. Inna nahnu nuhyi al-mauta, kwa hakika sisi kwa yaqin, Allah asema tutawahuisha wafu, tutawahuisha kutoka makaburini, kwa sababu kuna hisabu, kuna na malipo, malipo ya kila amal uliyoitenda. Amali njema kuna thawab, kuna hasanat, yote utapata, na maovu nayo kuna adhab. Wanaktubu ma qaddamu, naktubu ma qaddamu fi dunya min khairin wa shar wa min salihi al-a'mali wa sayyi'iha. Kila khairi, shari, amali njema, ovu, yote yanaandikwa. Yote haya, amali njema na shari, ni zile ambazo ulizifanya hapa duniani wakati wa uhai wako. Maudhui yetu ambayo tunaingia sasa, wa atharahum, na wanayoyaacha nyuma, na zile wanazozifanya zikawacha taathira zao nyuma. Wa atharahum, athari za kheri, za shari, ambazo wewe ulikuwa ndio sababu. Ikiwa ulikuwa na sababu ya mambo ya kheri, yote hayo utakuwa ukiyaona na thawabu zake zitakuwa zikija. Na ikiwa wewe ulikuwa ni sababu ya maovu, maasi, pia nayo yatakuwa yanakuja. Kama vile unavyojua kuwa kuna khairat zenye kuendelea, sadaka jaria, kuna khairat jaria, khairat zenye kuendelea zitakuja, na kuna sayiat, Maovu mabaya jaria yanayoendelea kwa sababu wewe ulianzisha ukafa, ikawa wale ambao wewe umewaanzishia wanaendelea nayo. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, yote hayo yako katika al-lawh al-mahfudh. Tunatoka kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hivi tuko al-Madinatu al-Munawwara, tayyibatu tayyiba tiba. Mtume alipohama Maka kwenda Madina, Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib, katika majina ambayo Mtume aliipa Yathrib, al-Madinatu al-Munawwara, tayyibatu tayyiba tiba. Hivi tuko al-Madina al-Munawwara, siku za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Madina walikuwa ni al-Ansar kama tulivyoeleza katika khutba kadhaa. Waliohama Maka wakenda Madina waitwa Muhajirin. Leo twawazungumza al-Ansar, lakini katika al-Ansar yenyewe kulikuwa na makabila kadhaa, mojawapo ni Bani Salama. Mtume baada ya kuhama Madina akajenga msikiti. Banu Salima walikuwa kidogo mbali na msikiti, wakaona msikiti uko mbali huu, sasa kwa nini sisi tusihame? Na si mbali sana, lakini ni masafa ya kwenda. Kwa nini tusigure, tusihame tukenda? Na pale kulikuwa karibu na msikiti kuna ardhi tupu. Kwa nini sisi tusihame tukenda tukajenga nyumba zetu huko? Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata habari, akawaita Bani Salama, viongozi wao, akawaita akawaambia, ya Bani Salima, diyarukum tuktab atharukum. Isikie jawabu sasa. Mtume awaambia, diyarukum tuktab atharukum, enyi Bani Salama au Bani Salima, kaeni huko huko majumbani mwenu huko huko. Diyarukum tuktab atharukum, msihame, awaambia hatua zenu zinaandikwa, hatua zenu zinaandikwa. Kweli mko mbali, lakini kila hatua inaandikwa ambayo nyinyi mnakujia hapa msikitini. Hivyo nyinyi kwa kuwa kidogo mko mbali, hatua zenu ni nyingi, na zote hizo zinaandikwa, kila hatua. Inna bikulli khatwatin daraja, kwa kila hatua bin Adam anapokuwa ashatawadha na kwenda msikitini, ajue kila hatua unapanda daraja. Diyarukum tuktab atharakum, hatua zenu zinaandikwa. Faqal, wakasema au faqalu ma kana yasuruna anna kunna tahawalna, wasema halingekuwa ni kitu cha kutufurahisha tungekuwa tumegura. Alhamdulillah kuwa Mtume ametuambia tubaki huko huko, ingawaje ni mbali, lakini hatua zetu ni zaidi, na kila hatua unapata jema, unafutiwa ovu, unapandishwa daraja. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi katika daftari letu linalobainisha kila kitu. Akhi alkarim, kila jambo ambalo wewe walitenda Kuwa na yaqeen, kuna daftar, kuna kitabu, kuna malaika, kazi yao ni kuandika tu amali zako. Yuko mmoja anaandika mema yako na kuna mmoja anaandika maovu yako. Yaumul Qiyama itakuwa hakuna vishindo, unapewa tu. Mswalie Rasulullah. Mmoja katika waja wema waliotangulia anaitwa Salman ibn Dinar rahimahullah, asema ma ahbabta an yakuna ma'aka fil akhirah faqaddimhu al-yawm, chochote kile unachopenda kwa kiwe na wewe akhira, utakifurahikia ukiwa akhira, faqaddimhu al-yawm, kitangulize kutoka sasa, kutoka leo. Ma ahbabta an yakuna ma'aka fil akhirah faqaddimhu al-yawm, leo tanguliza. Maadamu wataka kuwa nacho akhira jema, anza kulitenda leo. Wama karihta an yakuna ma'aka fil akhirah, na chochote kile ambacho hutopendezwa bali utakarihishwa, kitakuchukiza kuwa nacho akhira, faatrukuhu al-yawm, liache kuanzia leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, mmoja katika waja wema waliotangulia salafu salihin asema hapa, na kuomba uniazime masikio. Asema inni nadhartu ila alkhalqi, asema mimi nimewaangalia hawa viumbe. Hapa maanisha binadamu, mimi na wewe. Asema nimewaangalia, au kilugha ya kikwetu tutasema nimewasoma vizuri. Inni nadhartu ila alkhalqi, nimewaangalia mimi hawa binadamu. Fa idha kulla shakhsin lahu mahbub, nkakuta kila mmoja wao ana mpenzi, ana kipenzi. Mume anampenda mke, baba anampenda mtoto, marafiki wanapendana. Inni nadhartu ila alkhalqi fa idha kullu shakhsin lahu mahbub, kila mtu nkamkuta kuwa ana mpenzi, mtu ambaye anampenda. Fa idha wasala ila alqabri faraqahu mahbubihi, asema lakini pale anapokufa akifika kaburini, faraqahu mahbubihi, yule mpenzi wake hufarikiana naye. Hakuna mtu ataingia nawe kaburini, mpende unayempenda. Fa idha wasala ila alqabri faraqahu mahbubihi, anapo sasa fika kaburini yuwazikwa, mpenzi wake sasa hufarikiana naye, yule aliye hai huondoka, ukaachwa peke yako. Sasa yuwasema faja'altu mahbubi hasanati, mimi nikajalia sasa, nikaifanya kuwa mpenzi wangu au kipenzi changu ni mambo mema ambayo nitayatenda. Faja'altu mahbubi hasanati, nikajalia kuwa kipenzi changu, mapenzi yangu ni amali njema.
Litakuna maiya fil qabri, ili iwe na mimi kaburini. Mwenyezi Mungu yatuambia katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla alayya salatan wahida, anayeniswalia mimi swala moja. Pale unaposema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, ama ukisema Allahumma salli ala Muhammad mara moja, man salla alayya salatan wahida salla Allahu alayhi ashra salawat. Allah jalla jalaluhu fawqa sab'a samawat anamsalia huyu mja huyu aliyemsalia mtume mara moja, Allah anamsalia mara 10. Wa huttat anhu ashru khati'at, na anafutiwa makosa madhambi maovu 10. We umemsalia mara moja Rasulullah, Allah anakusalia wewe mara 10. Allah anakufutia wewe makosa 10. Wa rufi'at lahu ashru darajat, na unapandishwa daraja 10. Akhi alkarim, baada ya kuisikia hii hadith, kathirisha kumswalia Rasulullah. Bali unapomuomba Mwenyezi Mungu chochote, ayu haja, baada ya kumhimidi Allah, kumtukuza Allah, ibda bisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, anza kwa kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ad'u bima shi't, halafu omba ulitakalo, omba. Ushamtukuza Allah, ushamsalia Rasulullah, omba alhabib, omba utakacho. Thumma khtim bisalati alayhi, halafu unapomaliza kuomba khatimisha kwa kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bikaramihi, kwa ukarimu wake, yakbalu salatain wa huwa akramu min an yad'a ma bainahuma. Allah pale unapomswalia saa ile ile anazikubali zile swala mbili. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, anayemuomba Allah pepo mara tatu kama tulivyoomba, qalat aljanna, pepo husema Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Na anayejikinga na moto mara tatu, qalat an-nar, nao moto husema ya Rabbi mwepushe, mkinge, muhifadhi na moto. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Allahumma ighfir limautana wa mauta almuslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir warham likulli man awsana fi ad-du'a. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.